Mnamo tarehe 8 Disemba 2014 Tanzania tulimtoa mshindi wa Big Brother Africa huko nchini Afrika Kusini. Ni shindano ambalo linafanyika Afrika Kusini na Tanzania tuliwakilishwa na IDRIS SULTAN na aliweza kuibuka mshindi katika shindano hilo kubwa Afrika. Ni moja kati ya washindi wa Big Brother Africa ambao mpaka sasa hivi wameweza kumaintain. Na leo hii tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2018 Idris ameandaa audition ya JOPO Comedy Series. Hatujui, hatufahamu ni kitu gani ambacho kipo ndani ya JOPO Comedy Series. Tumekuja hapa Element, team nzima ya Rick Media tumekuja hapa kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya Element jijini Dar es Salaam. Stay with us. Tunajaribu kidogo kupiga piga story na baadhi ya washiriki ambao wameweza kuibuka katika siku ya leo hapa. Pengine inaweza kaa ni zamu yao, ikawa ni opportunity kwao kuweza kufika level ambazo wamekuwa wakiziota kila siku. Tunafahamu kwamba Idris mpaka sasa hivi ana fan base kubwa sana, ameshafanya vitu vikubwa kwenye issue nzima ya comedy hapa Tanzania. Stand up comedy mpaka sasa hivi ameshikilia rekodi ya kujaza watu zaidi ya 8,000. Ni kitu ambacho alikifanya mnamo mwaka jana, watu zaidi ya 8,000 aliweza kuwajaza, haijawahi kutokea Tanzania. Sasa hivi anakuja na JOPO Comedy Series, hatufahamu itakuwa maybe ni TV show au atakuwa anaiweka kwenye YouTube au atakuwa anaiweka wapi, hatufahamu, lakini leo hii tutafahamu leo hapa ndani ya Element. Tunajaribu kuwafuata baadhi ya washiriki ambao wameweza kutokea siku ya leo hapa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2018. Behind the camera nisisahau sana yuko director Benny ambaye ndio amesababisha mimi kuonekana. Ngoja tukaongee na baadhi ya washiriki. Ebana, mambo vipi mzee?
Poa, niambie.
Fresh.
Niko poa.
Tunapenda kufahamu kwanza kwa majina unaitwa nani maybe?
Mimi naitwa Leonard Dickson Toji.
Unatokea wapi?
Natokea Mbezi Juu.
Mbezi Juu. For the first time umepata tangazo hili, ulilichukuliaje kwanza kwa upande wako?
Mimi nilichukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu hizi nafasi nakuwaga ni chache sana kutokeaga.
Hili ni audition ya kwanza kushiriki wewe haswa la uigizaji?
Ndio.
Basically wewe unafanya comedy, right?
Hapana.
Au unaigiza tu general?
Mimi naigiza tu moja kwa moja.
Na unamzungumziaje IDRIS SULTAN kwa upande wako?
Mimi namuona ni mtu mmoja, ni mtu fresh tu.
Mtu fresh. Kwenye swala zima la comedy Tanzania amekuwa akifanya baadhi ya shows za comedy hapa Tanzania. Wewe kwa upande wako, kwa hatua ambayo ameipiga mpaka sasa hivi kwenye comedy, unaizungumziaje wewe kama kijana?
Amefika sehemu kubwa na anaweza kawa ni mfano kwa watu wengine.
Hauna hofu leo?
Hapana, hofu inakuwepo lakini kwa sababu ni kitu ambacho unahitaji pia kufanya. Kwa ndio usiwe na hofu, kwa sababu kwanza hofu ikizidi sana unaweza usifanye kitu kizuri.
Mambo mzima wewe?
Poa. Zima.
Jamani mrembo.
Asante. Asante.
Unaitwa nani?
Walda.
Nani?
Walda.
Warda. Umetokea wapi Warda?
Nimetokea Buguruni.
Buguruni. Oh. For the first time umesikia Idris anafanya audition, ulijisikiaje kwanza? Umejipangaje pangaje? Ulijipangaje? Ulifanya nini? Ulifurahi? Ilikuwaje kwaje kwa upande wako?
Nilijisikia vizuri afu nilifurahi, nikaona kwa sababu mimi nina kipaji alafu yule ni mtu mkubwa, kwa hiyo so yani hii ni fursa huwezi kuichezea. Kwa hiyo nilivyoona ile post nikajua kabisa kajitoa kwa ajili ya vijana na sisi tujitoe. Kwa hiyo nimeamua nije, nimejipanga na nimejiandaa vizuri tu ili niwe naye nishiriki naye pamoja hiyo series itakayotoka.
Bila shaka wewe ni mwanafunzi.
Hapana, nishamaliza shule.
Ushamaliza shule. Kipaji chako cha uigizaji kimeanzia wapi?
Tangia mdogo, yani nasoma kipindi kile niko mdogo nishacheza movie, sema kwa sababu ya shule baba akanistopishaga. Yani kwanza nifanye nisome afu movie then movie baadaye. Kwa sasa hivi nimerudi tena ndo nataka tena nianze moto yani.
Amekuruhusu kiroho safi kabisa.
Yani kabisa, yani mimi tu niharibu mwenyewe.
Wewe ndio waribu. Jamani, jamani, jamani. Katika 100% umejipa asilimia ngapi mpaka sasa hivi katika za ushindi zile?
98.
98. Ili umwachie nani?
Wenzangu. Mbili nimeachia majaji, mimi nimechukua 98.
Wewe unapenda kuvaa husika gani katika filamu? Umeumizwa, furaha, comedy au nini?
Yaani napenda ni chambe. Mpaka mtu achambike. Yaani kabisa ndo ninajisikia yani Buguruni.
Sema unatokea wapi vile? Ah, ndo maana una experience. All the best bana.
Aya, asante.
Haya, poa poa. Beni, bwana sisi twende kwa wanaume sasa hivi. Maana naona washikaji wananiangalia, wanadhani labda mimi nimewapotezea. Ngoja twende kwa mmoja kati ya brothers ambao wamekaa hapa. Nahisi ashameza na nilio yote script nzima eti.
Kama kawa.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa MC Manager.
MC manager.
Yeah.
MC manager, siku hizi waimba singeli nao wanajiita MC.
MC Master of Ceremony, Master of Ceremony. Kwenye wedding, send off, vitu kama hivyo, event mbalimbali.
Sasa kwa nini umehamia huku tena kati tayari kumbe una nafasi nzuri tu ya kupiga hela mzee?
Nafasi ni nzuri, lakini pia kipaji kingine navyo vipaji lukuki sana, inabidi nivitumie nivionyeshe upande mwingine.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, tumeona audition nyingi zinafanyika Tanzania. Wapi wanakwama? Kuna watu ambao wanafanya audition lakini inapokuja kwa swala ambalo washindi wanaotoka pale hawasogei mbele. Wapi wanakwama zaidi?
Unajua nahisi tatizo kwanza ni bahati ya mtu kwanza. Bahati ya mtu, kila mtu kuna siku akiamka Mungu anakuwa akamfungulia milango. Siku unaweza kuona kipaji kweli, lakini umefika siku ile mambo yamekataa. Unaweza ukajikuta audition umefanya ya ukapita, ukutegemea yani. Na swala la kufika mbele kwamba hawaonekani, labda kuna kuwepo na capital ni ndogo, yani uwekezaji unakuwa mdogo mpaka ule mtu aje kuonekana. Kwa hiyo hata effort anazoziweka pale zinakuwa ni ndogo. Akiweka much effort na akaweka much capital na akatunza muda wake kweli kwa lile jambo anaenda kufanya, ataonekana kama tunavyomuona IDRIS SULTAN amewekeza pale pale kweli capital, kaekeza na nguvu zake, kila kitu.
Wenzako na makaratasi hapa. Wewe sijaona hata ukiwa na karatasi lako maybe unapita pitia. Umemeza sana au nini?
Hamna, sio kwamba nimemeza. Bali nimepitia pitia tu, nikipita nimepita, nisipopita sawa.